Kama mnavyojua, Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kiko karibu na wananchi na chama ambacho kinachowajali wananchi wake katika shida na raha. Kama mlivyosikia ndugu zetu wa wilaya Micheweni, hususan kijiji cha Njuguni na Mapofu na kule Shumba mjini, walipata kadhia hiyo ya kuingiliwa na nyumba zao na maji, nyingine kubomoka na nyingine kuizuliwa. Sasa kama Chama cha Mapinduzi ambacho kilipopata taarifa hizi ikawasiliana na serikali kuu pamoja na serikali ya wilaya na mkoa. Baadaye basi Mheshimiwa Rais kwa huruma zake na upendo kwa wananchi wake basi akaniagiza kama mimi katibu mwenezi wa chama, basi tukawawakilishi tukashirikiana na serikali ya wilaya na mkoa ili kuwafariji ndugu zetu. Kwa maana tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na wote walijitolea kutoa sadaka ile kwa ajili ya wananchi, na sisi tulikwenda tukawafariji ndugu zetu wa Njuguni na Mapofu pamoja na kule Shumba mjini. Kwa kweli wamefurahi, na nimshukuru sana Rais Dr.
Mm.
Hussein Ali Mwinyi pamoja na serikali ya wilaya na mkoa, baada lile zoezi la kuwapatia angalau kilo 25 za mchele, kilo 5 za sukari, kilo 5 za unga ngano na lita 3 za mafuta ya kupikia. Tumeshukuru sana na kwa kweli imewasaidia sana wananchi kujikimu katika kipindi hichi kigumu ambacho wakisubiri kurudi katika kama. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais maelekezo yake kwamba kwa ile idara yetu inayoshughulika na maafa ambayo ameelekeza kwamba wafanye tathmini ya kina zile nyumba zilizoathirika ili zipatie utaratibu wa kuwasaidia wananchi.
Mm.
Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais kwamba moja ambacho wananchi walichokilalamikia kwamba unajua maendeleo yanakuja na changamoto.
Mm. Kabisa.
Unajua kule Shumba mjini kuanzia Micheweni hapa roundabout mpaka kule bandarini, Mheshimiwa Rais ameweka lami safi sana kuelekea.
Mm.
Sasa ile barabara imekuwa imeinuka kidogo kuliko nyumba za pale. Kwa maana hiyo ilikuwa wajenzi wa barabara wamemaliza kujenga barabara, sasa hivi wale wajenzi wa mitaro wanatakiwa waanze ile kazi ya kujenga mitaro ili kuzuia hayo mafuriko ya maji ambayo zamani alikuwa na njia.
Ah.
Kwa maana hiyo tayari mkandarasi alipewa kazi ya kujenga mitaro kwa mujibu wa statement ya mkuu wa mkoa kwamba itaanza muda si mrefu, walikuwa wanasubiri umalize barabara. Kwa maana hiyo pia tumewashukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa kweli nimpongeze sana dada yangu Salama pamoja na mkuu wa wilaya wake DC Mjaja. Kwa kweli muda wote walipotokea matokeo walikuwa karibu na wananchi, na sisi Chama cha Mapinduzi tumefarijika sana kuona makamisa wetu wako karibu na wananchi kama vile Chama cha Mapinduzi kinavyoelekeza na kinavyotaka kwamba hichi chama cha wananchi, na popote pale wananchi wanapokuweko basi chama chao kipo pamoja nao kwenye raha na shida. Kwa maana tuendelee na kama wito wa Mheshimiwa Rais, wajitokeze na wengine wasaidie ndugu zetu wale wamepata haya maafa, na si kwenda kupiga maneno matupu tu. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ameonyesha mfano mzuri pamoja na wote wafanyabiashara waliojitolea ile sadaka ili kuhakikisha ndugu zetu tunahakimu, lakini tuendelee kuwatizama, maanake watu wamepoteza vivazi, wamepoteza vitu vingi tu. Kwa maana bado kuna haja ya kuwasaidia ndugu zetu wale wa Micheweni kule Shumba mjini, hapa Mapofu na Njuguni, ili tuhakikishe wanarudi kwenye maisha yao ya kawaida.